Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia nazungumzia mabingwa mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA, pamoja na mabingwa washindani kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia ulipoweza kuishia hatua ya robo finali msimu uliopita, msimu 2020-2021. Sasa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi waliweza kutupa karata yao ya kwanza kwenye klabu bingwa barani Afrika, na mchezo wa kwanza wakacheza na Jwaneng pale kuna uwanja wa taifa Botswana, ambapo wekundu wa Msimbazi waliibuka na mabao 2-0, mabao kutoka kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco na kuweza kuhitimisha kule Botswana, na wakaja Bongo Dar es Salaam kuna mchezo wa marudiano ambapo wekundu wa Msimbazi waliruhusu kufungwa mabao 3-1 na kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Mabao yalivyokuwa yakifungwa yaliweza kuwastajabisha watu wengi sana kutokana na ubora wa wekundu wa Msimbazi, ni kama kulikuwepo na uzembe ambao uliweza kufanyika. Sasa unafahamu kuhusiana na mwekezaji hapa, nazungumzia Mo Dewji. Baada ya mchezo huo aliweza kutweet, yani kwenye mtandao wake wa kijamii akizungumzia kile ambacho alichokiona kwenye mchezo huo. Sasa ngoja kwanza nikusomee kile ambacho alichokisema Mo Dewji. Anasema kwamba kwa kuwa tayari sipo kwenye nafasi ya kufanya maamuzi, kitu pekee ninachoweza kufanya ni kumshauri mwenyekiti wa bodi kufanya maamuzi yanayostahiki kwa kupoteza mchezo huo. Hii haikubaliki. Sasa wekundu wa Msimbazi mchana huu wameweza kutoa chapisho lao kupitia kurasa zao za kimitandao ya kijamii kuhusiana na kocha Didier Gomes Da Rosa pamoja na benchi la ufundi. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema. Anasema kwamba klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021 baada ya tathmini ya majadiliano ya kina. Pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi TL Intimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Suleiman Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nievon na kocha wa viungo Adil Zren, ambapo klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio waliopata kwa kipindi walichotumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Unaona bana. Sasa Gomes ameweza kutoka povu baada ya kuweza kuona ujumbe huo na pia kuweza kupokea barua ya kuweza kuachishwa kazi pale wekundu Msimbazi. Na mnukuu kile ambacho alichokisema Gomes, anasema kwamba sijaona kosa nililofanya, nilikuwa jukwaani, nisingeweza kufanya maamuzi mengine zaidi ya kocha ambaye alikuwa pale akiweza kuiongoza timu. Nilitoa kila mbinu lakini ikaweza kushindikana. Sidhani kama wachezaji walivyocheza nilipaswa kulaumia mimi kwa sababu kila kitu niliweza kukifanikisha, lakini uliweza kuona magoli yaliyofungwa walifungwa kwa ajili ya uzembe wao. Simba Haiwezi kufika mbali, viongozi wanapangiwa na mwekezaji nini cha kufanya. Unaona bana, unafahamu kwamba Mo alijitoa akamwachia mtu mwingine, kwa hiyo ni kama Mo bado anaendelea kupanga mipango huku akiwa yuko nyuma. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.